Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa kwanza, Biblia inasema Yakobo akawaita wanaye. Yakobo akawaita wanaye wamsikilize kwanza. Yakobo akawaita wanaye wamsikilize, wamsikie, kwa sababu chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo tulioko madhabahuni. Ukilisikia vizuri utapenya tu, utapenya tu, hata uliyekata tamaa utainuka tu. Biblia inasema aliwaita wana na wana, aliwaita wanawe ili wamsikie nini baba atakachosema. Na mimi baba nimesimama hapa mbele katika jina la Yesu ili nikubariki tena, au ili nikuambie ya kupasayo kufanya. Tuone kama utaolewa, tuone kama utaishi, tuone kama utafanikiwa. Nataka nikuambie, oh, mchana wa leo nimesimama ili niyavunje maneno ya baba yeyote, baba wa kimwili, baba wa kipepo, baba wa kishetani. Ninasimama nifanyike lango katika baraka, katika kukutamkia maneno ya baraka, nikuambie yatakayokupata punde siku zijazo 2 3, yatakayokupata Ijumatatu, yatakayokupata kesho, yatakayokupata kesho kutwa, yatakayokupata mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10 mpaka wa 11. Ninaitakasa miezi yako yote iliyoko mbele, nikivunja yale yote ambayo ulitamkiwa hapo tangu ukiwa uko tumboni. Yale mabaya yanafutwa na mahakama ambayo ndio hii unayoiona na hukumu kwa haki. Atukuzwe Mungu. Wokovu ni uponyaji, wokovu ni uzima, wokovu ni baraka, wokovu ni utajiri, wokovu ni kila kitu. Yeye aliyeokoka oraya makatalaba kepe orimba, simama kwa miguu yako useme ni leo.
Biblia inasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo
Biblia Takatifu inasema hivi, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katikati ya tumbo la mama yako nilikujua.
nalikujua, na kabla ulijulikana, ulijulikana.
Mwambie mwenzako ulijulikana, ulijulikana. Na umwambie Mbeya tunawahubiria washirika kama tunavyohubiria wachungaji, hatuwahubirii kama mayoyo poyoyo poyoyo.
Yes.
Mwambie sikia vizuri, unahubiriwa kama mchungaji, ndiyo.
Na kabla hujatoka
Na kabla hujatoka katika tumbo la mama yako nilikutakasa, yani uliwekwa wakifu
nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
na nimekuweka kuwa dereva. Sasa wewe kaa kwenye position ambayo Mungu amekuweka.
Amen.
Sasa kwa sababu wote hatuwezi tukawa manabii, wewe umewekwa kuwa mwimbaji, wewe umewekwa kuwa mwinjilisti, umewekwa kuwa mhubiri, umewekwa kuwa producer, umewekwa kuwa dereva, umewekwa kuwa askari polisi, umewekwa kuwa mwalimu, umewekwa na Bwana, umewekwa na Baba. Hicho unachokitamani Bwana ndiye amekuwekea wewe sasa. Na anasema hiyo ni na alikutakasa, yani alikuosha na alikuweka wakfu kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo wakukuua hayupo, simuoni. Kabla ya hujafika kwenye hatima, wakukuua hayupo. Si ungesema ya, ungesema ndio, si ungesema ndio. Wakukuua simuoni. Elimu ni mwanzo wa kwanza kuyatafuta maisha, ila sio ufunguo, ila ni nuru. Wowote, walimu, wanajeshi, polisi, mchungaji unayemuona amesimama mbele yako, yeye amewekwa na Mungu ili aendeleze yale Mungu ambayo ameyaweka ndani yako. Wewe sio wa kawaida, umezaliwa tayari, unachokitafuta unacho. Waliofunika, waliofunika, waliofunika wapigwe vibaya. Kuna waliofunika kwa jina la Yesu. Hebu sema, macho yangu yaone, yaone na kuelekea, yaone kesho yangu, yaone hatima yangu. Oh, haleluya! Ninakutoa ubaunsa, ninao uwezo, ninao nguvu hiyo, ninayo. Punga mkono wako namna hii. Ukiona tumbo linaanza sasa kutetemeka, elewa tayari nimeshaanza kupambana na huyo adui ambaye kazi yake alikuwa ni kutafuna hatima yako. Maliza.
400,000, 500,000, 600,000, 700,000, 800,000. Ninakukabidhi milioni zako katika jina la Yesu aliye hai. Acha kukata tamaa. Ibrahimu anaitwa na Mungu, anamwambia Ibrahimu njoo nje. Ibrahimu anasema sawa, nakuja. Anamwambia Ibrahimu, naam, angalia juu, unaona nini? Naona nyota nyota. Anamwambia unaziona hizo nyota? Eh, hizo nyota sasa ndio uzao wako utakavyokuwa. Anasema na lingine, anasema unaona mchanga? Anasema eh, kama unavyoona mchanga wa baharini ulivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Mungu ni muongo, ni mkweli? Ametimiza unabii wa Ibrahimu aliyosema naye Mungu haujautimiza. Umeuona mradi wa Mungu ulivyozagaa sasa hivi.
Yule pale tayari ana kitu anazaa, yule pale anazaa, na wewe unazaa. Nataka nikutamkie katika jina la Yesu, mradi wa Mungu haufi ovyo. Walijaribu kuua kule mwanzoni, Bwana alipoanzisha mradi wake akapuliza pumzi yake kwa mwanadamu wa kwanza ambaye ilikuwa ni udongo. Akaona hii kazi nikiwa napuliza mara kwa mara nitachoka. Akaamuru sasa Adamu awe na uwezo wa kuzaa. Hiyo plani ya pili, ule mradi ukaenea, ukaharibiwa na shetani kwenye bustani ya Edeni. Mungu akasema namleta Yesu Kristo, huyo ndio funga kazi, huo mradi wake ndio huu unaoona unaendelea. Dar es Salaam unaenea, Injili inahubiriwa, Mbeya inahubiriwa, Mwanza inahubiriwa. Huo ni mradi wa Mungu mwenyewe. Yeye ametulia mbinguni, anaangalia biashara zake zinavyoendelea, anaangalia shetani anavyochakazwa. Na mimi nakuzaa wewe kwa jina la Yesu aliye hai, na mradi wa Mungu ndani yako wala usife kwa jina la Yesu, na mradi wako wala usife. Hata kama ulichechemea mwanzoni, jaribu tena mara ya pili. Kama ulichechemea mara ya pili, jaribu tena mara ya tatu. Mwanangu, wewe ndiye tajiri ajaye, wewe ndiye tajiri ajaye. Ingawaje mbegu siku zote haionekanikagi, haielewekagi, inakuwa ina inzi mwanzoni, inakumbana na mamawe mawe bonge bonge, lakini baadaye ule mwembe ndio ule, watabeba maroba, watu watapanga foleni. Naona watu wanapanga foleni kwenye duka lako, naona watu wanapanga foleni kwenye biashara yako. Oh, Bwana amekupa mtu ambaye atasimama mbele yako akupe direction. Hata kama unaona hiyo kazi ni ya kuchechemea chechemea, lakini baada ya muda huo kitambo kidogo, hiyo ndio itakuwa kampuni. Haleluya! Hiyo ndio biashara kubwa. Haleluya! Hamna kufa. Mwambie mwenzako afi